Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumamosi ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa ni kualika kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni umeme, utalii wapaisha uchumi, mvua zachangia uzalishaji wa chakula, NBS yataja pia mawasiliano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wabunge waipatano serikali miradi ya maji, pia walia na upungufu wa bajeti, spika atoa maagizo. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mchengerwa awalisha kiapo wauguzi, habari katika ukurasa wa 4. Kambi za wakimbizi Burundi zafungwa, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Nape serikali imejizatiti uchumi kidijiti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wanne wafa kwa kufukiwa na kifusi Ulanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Umi apiga marufuku uuzaji kadi za clinic, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wavamia msitu wa hifadhi na kufanya mauaji Kilosa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku hii leo, siku ya Jumamosi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dreamliner ya ATCL ya kwama Malaysia, hitilafu ya engine kukosa nguvu yaweka kando kwa miezi 7 sasa. Mhandisi Matindi azungumzia kinachoendelea na muda wa kurejea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika nukuu ya mtendaji mkuu wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi ikisema kutokana na wingi wa injini zinazohitaji matengenezo ya lazima na uchache wa injini za kukodi, ndege hulazimika kusubiri zamu ya matengenezo ya injini zake kufika na kumalizika. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Bulaya alipobomu majeshi wadaiwa sugu bili za maji. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika taasisi za serikali zinazotajwa kuwa wadaiwa wa maji ni JWTZ bilioni 12, magereza bilioni 6, polisi bilioni 5.3. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jinsi ya kutengeneza pesa kwa simu yako, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Dr. Tulia ataka sheria ya mifuko ya hifadhi kuwalipa riba wastaafu, habari katika ukurasa wa 19. Jokofu lingine la nyumbani la hifadhi damu hospitalini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bunge lataka riba mifuko ya hifadhi ucheleweshaji mafao. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili ikiwa na nukuu ikisema kuna watumishi wanaostaafu kwa sasa wanasotea mafao kuanzia miezi 6 hadi mwaka. Spika Dr. Tulia. Makonda agiza nyumba iliyouzwa milioni 3 irejeshwe. Habari katika ukurasa wa 3. ACT yasema bajeti haitoshi kumaliza tatizo la maji nchini. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika mwenyekiti UVCCM abanwa kauli uchochezi, habari katika ukurasa wa 4. Maofisa halmashauri mbaroni madai kuwatesa wananchi, habari katika ukurasa wa 4. Watano wafariki dunia kuangukiwa na kifusi mgodini, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Yanga yapania kutangaza ubingwa Dodoma, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele wabunge wakoshwa mafanikio sekta ya maji, wasema idadi kubwa ya miradi ya maji imetengenezwa nchini baada ya serikali ya awamu ya 6 kutoa fedha nyingi, wampa mbinu Aweso namna ya kuboresha sekta ya maji ikiwemo kupeleka wataalamu katika maeneo yenye maji chumvi. Habari katika ukurasa wa pili. Bunge limethibitisha bilioni 627.7 Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Gazeti hili limeandika serikali yataja umuhimu wa bima ya afya kwa wote, habari katika ukurasa wa 5. Wadau wampongeza Rais Dr. Samia. Mageuzi makubwa yanayofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya maji kufikia lengo la kumtoa mama ndoo kichwani yameibua wadau wa maendeleo wakiwemo wasomi na wanasiasa, huku wakipongeza miradi ya mabilioni ya fedha inayotekelezwa. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Serikali yapiga marufuku uuzaji kadi za clinic, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika uchimbaji wanne wafariki dunia kwa kufunikwa na kifusi, habari katika ukurasa wa 4. Yajua madhara kwa wanaume kula chipsi, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenyewe, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vita ya ardhi, Waziri Jerry ageukia wadaiwa kodi ardhi, ni mkakati wake wa kupaisha sekta ya ardhi nchini, awapa siku 30 wadaiwa wote kulipa madeni yao. Ofisi za ardhi za mikoa na halmashauri zote nchini kwa siku za kazi kuwa wazi hadi muda wa saa 2 usiku ni baada ya kupeleka kibano kwa mabwenyenye waliopora ardhi. Wananchi wapongeza kliniki ya ardhi na washukuru. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kambi ya Nyarugusu kufungwa, wakimbizi watakiwa kurejea nchini kwao Burundi. Habari katika ukurasa wa 2. Wavamia msitu wa hifadhi na kufanya mauaji Kilosa, Shaka laani mmoja atiwa mbaroni. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Waziri Ummy marufuku kuuza vitabu vya clinic. Habari katika ukurasa wa 3. Bashungwa Azam waketi kujadili huduma za kivuko Kigamboni. Habari katika ukurasa wa 4. Asimamishwa kazi kwa kuamuru wanafunzi kuzibua vyoo kwa mkono. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tundu Lissu ashambuliwa, Peter Msigwa Sugu Wenje waitwa kamati kuu Chadema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. ACT ya onya bajeti ndogo wizara ya maji. Habari katika ukurasa wa 3. NMB yaunga mkono elimu ya fedha kwa vijana. Habari katika ukurasa wa 5. Siri ya fichuka Jerry Silaa kumfyanda Msama. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Muktasari wa hotuba ya wizara ya uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mnyambarawa. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Demokrasia. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika sababu 5 Mgunda apewe ishu ya Inonga chama iko hivi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gamondi ashtukia kitu Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Muda atoa siri ya mabao ya jioni, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu leo Jumamosi ni KMC dhidi ya Azam FC, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi. EPL leo Jumamosi ni Fulham dhidi ya Manchester City, mchezo utapigwa saa 8:30 mchana. Everton dhidi ya Sheffield, mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Bournemouth dhidi ya Brentford, mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Wolves dhidi ya Crystal Palace, mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Nottingham Forest dhidi ya Chelsea, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Man U na Arsenal ni kesho saa 12 kamili jioni Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Feitoto aliye na kichapo, Changarawe ajaribu tena kufuzu Olympic. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Namungo yailiza Geita, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Barnaba atamani kwenda kimataifa, habari katika ukurasa wa 21. Nadal atenga raundi ya pili Roma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Mgunda afichua siri mabadiliko Simba Sports Club, aeleza namna alivyobadilisha upepo kwa wachezaji wake, sasa ahidi kuwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Yanga yapania kutangaza ubingwa Dodoma, habari katika ukurasa wa 23. Pickford asakwa Stamford Bridge, habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.